Mbele kata kidogo kule mbele.
Shida nini?
Naumwa, nina matatizo ya magonjwa mawili ambayo yananisumbua. Moja, nina matatizo ya viungo vinauma mara kwa mara,
Kwenye magoti,
kwenye magoti, chini, yani kwenye viungo vyote vinaniuma, na nina miaka kama miaka 8 na hii tatizo
viungo vyote, miaka 8.
8. Nimeshahangaika mahospitalini, ugonjwa haipatikani,
Maanake sasa hivi vinakuuma au huwa vinauma vinatulia?
vinaniuma, yananiuma kabisa,
Sasa hivi tunavyoongea hivi vinakuuma.
vinaniuma.
Tatizo lingine
Tatizo lingine imenijitokezea majuzi hapa,
ndio
nina ugonjwa ambaye imenijitokeza majuzi hapa, nina miaka 2 na huo ugonjwa nilikuwa nayo, ugonjwa wa kutapika damu iliniijia ghafla, ni damu na kuisha.
unatapika damu,
Nikitapika damu, damu yanaisha, inaisha, yaani nikitapika tu hata kidogo, damu inaisha mwilini, kwenye mwili.
damu inaisha kwenye mwili.
Na hiyo nina hiyo tatizo, nina miaka 2 nayo tangu iingie kwenye mwili wangu.
Kwa damu ikiisha unaenda kuongezewa damu.
Damu naongezewa damu, nimeongezewa mara 2.
Umeongezewa mara ngapi?
Ya kwanza niliongezewa chupa 6 ya damu. Awamu ya pili nilitapika kidogo, kaenda wakaniongeza chupa 3.
Chupa 3.
Sasa hivi nina kama chupa 9 ambayo nimeshaongezewa mwili wangu.
6 na ile 3.
9. Sasa matatizo ndio haya yananisumbua kwenye mwili wangu. Na nilizaliwa mzima, sikuwa nayo.
Ulizaliwa mzima. Basi leo ni mwisho.
Kama hii ya viungo kuuma mara kwa mara hii imejitokeza mwaka 2013, 2013.
2013.
Ndio hii imejitokeza viungo kuuma
Viungo kuu. Bila kutapika damu na miaka 2.
miaka 2. Tatizo ni hiyo tu.
Sio hiyo tu, tatizo kubwa. Inatoka sasa.
Haya.
Kwani kwa nakuuliza, utajuaje kwamba umepona? Maumivu kutoka.
Maumivu kutoka na kupata nguvu ya kufanya kazi kamili, nitajua kwamba imetoka.
Hamna mtu akunisaidia mic. Mzee njoo nisaidie kwa sababu ni wageni. Sisi ni wageni lakini kwenye huduma hizi pia hao ni wageni. Naomba vijana wawili. Simama nyuma yake. Wewe njoo tu. Wewe simamia. Wale vijana wawili simama nyuma yao. Unamwamini Yesu?
Namwamini.
Tazama. Jini unayekunywa damu, Yesu anakuua dakika hii. Mwachie kijana. Jini unayekunywa damu, umechimba shimo afe, unakufa wewe. Safari, mwachie kijana. Kwa heri. Kwa heri, ondoka. Toka. Jini anakunywa damu. Nasema na jini anakunywa damu. Nasema na jini anayekunywa damu. Uwe wa kichawi, uwe mzimu, uwe wa kiganga, uwe ni chuma ulete, uwe ni jini msukule, kwa jina la Yesu Kristo, mapigo moto mzima. You devil. Come out devil. Kauka kwenye moto. Kila nguvu inaondoka unaitegemea. Kila nguvu inaondoka unaitegemea. Wherever your power is located, catch fire. Kila nguvu unaitegemea inatoka. Kila nguvu unaitegemea inatoka. Mapigo makali ya moto. Fire everywhere. I release fire. Jina la Yesu nasababisha moto. Mwache hivyo waende. Jina la Yesu sababisha moto. Aende chini hivyo. Kuna kutoka amesimama. Mmekaa pale kumsaidia asijipige kichwa chini. Sawa? Aende taratibu. Ndio maana kuambia mkae kule. Mapigo moto chini.
Nimewaambia habari za dawa, nikilihoji chini ndo mtaelewa. Mnaotumia madawa katubie dhambi. Nikilihoji ni shetani hili, mtashangaa. Yoyote aliye na dawa kayatoe. Tumeelewana? Yesu hasaidiwi. Kabika mchumba kuzimu, mapigo makali ya moto, fire everywhere, mapigo makali ya moto. Jina la Yesu linaua mapepo, ni moto unaua mapepo, makali ya moto. Mwacha enda hivyo. Vunjika mchumba kuzimu, acha viungo, acha damu yake, pigika kwenye moto, pigika kwenye moto, pigika kwenye moto, piga moto, fire everywhere, piga moto, fire everywhere, catch fire. Chochote umefunga, acha maisha kijana. Mmesema kijana anakufa kwa jina la Yesu Kristo, hafi. Pigiza kwenye moto, tabika mjumba giza, pigiza kwenye moto. Popote nguvu zako zilipo zinaungua moto, ziwe baharini zinawaka moto, ziwe juu ya milima zinawaka moto, ziwe chini ya milima zinapigwa moto wa Kristo. Radi za moto kila mahali, pigwa radi za moto, pigwa radi za moto. Safari kwa heri, kwa heri, funjika, funjika jini makata pale kwenye moto, pepo na kunywa damu. Wewe umekuja kichawi, wewe umekuja kiganga. Come out devil, I command you. Come out. Leave the guy. Come out. Na kwa jina la Yesu Kristo, funjika, funjika. Kila kifungo, kila kifungo, funjika, funjika. Kila kifungo, kila kifungo ulichofunga, funjika, funjika. Pigizwa kwenye moto, pigizwa kwenye moto. Safari, awe huru, awe huru. Bye bye, bye bye. Kwaheri, kwaheri roho chafu, kwaheri mjumbe wa giza. Acha miguu yake, acha mikono yake, acha miguu yake, acha mikono yake. Yesu akukemee ewe shetani. Nguvu ya dhambi inakufa kwa damu ya Yesu. Nguvu ya dhambi inakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya dhambi inakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Mmemwandikia kufa, Yesu anamwandikia kuishi. Mmesema atakufa, Yesu akisema hafi, hakuna wa kusema kinyume. Pale kwenye moto, fire everywhere, piga moto, fire everywhere, piga moto. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kijana, Yesu anakusamehe dhambi na anakuweka huru. Funguka kila roho chafu, toweka, nenda kuzimu. Roho chafu, toweka, nenda kuzimu. Kuzimu, haraka, safiri, haraka, ondoka, toka, toka haraka, toka mjumbe wa kuzimu, toka roho chafu. Kwa jina la Yesu Kristo, usimtese kijana tena. Thank you Lord. Bye bye. Achia mikono yake, achia nyota yake, achia maisha ya kijana. Amemchagua Yesu, amechagua uzima. Mauti inatoweshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Funguka. Anaitwa nani? Ka Joshua. Kwa jina la Yesu Kristo, Joshua Manamba, Yesu amekubariki. Iwe ugonjwa umeingia kichawi, wewe umeingia kiganga, wewe umevamiwa, wewe umejipeleka mwenyewe, kwa vile umemkimbia Yesu, Joshua Manamba hautakuwa mgonjwa tena.
Yesu ameyatoa masikitiko yako. Yesu anakufungua. Kila kamba inakatwa kwa moto. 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 Kila kamba inapigwa moto. Kila kamba inapigwa moto. Kila kamba inapigwa moto. Kamba ya magonjwa inaungua moto. Kamba ya mauti inakatwa kwa moto wa Kristo. Kamba ya mateso inaungua moto. Kamba ya mauti inaungua moto. Kamba ya mateso inaungua moto. Na laana za kichawi zinafutwa kwa damu ya Yesu. Funguka Joshua Manamba. Vunjika, vunjika kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Joshua Manamba, Yesu anakuweka huru. Usitende dhambi tena, umfuate. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, funguka Joshua, uwe huru. Amen. Ngoja asimame atuambie kama bado anaumwa. Kristo, simama.
Chungi.
Simama kijana.
Chungi.
Naomba wale vijana wawili mtazame. Come out, devil. Come out, devil. Come out, devil. Usijifanye una nguvu. Mbona unalia sasa? Eh? Na wewe ulikuwa mbabe, unanyonya damu. Pumbavu wewe. Sasa mbona unalia? Yesu akakemee. Kwa nini unalia wakati ulikuwa unanyonya damu? Kwa nini unalia? Pepo nakuuliza. Si ulikuwa unanyonya damu? Mbona unalia sasa? Eh? Mbona unalia? Kwa nini unalia wakati ulikuwa unanyonya damu? Zungumza. Na wewe ni mwanaume. Eh? Na wewe si ni mwanaume? Mbona unalia sasa? Usimtese tena. Nenda kakae, faa kwa chukua fimbo. Usimtese tena. Simama Joshua mwanangu. Anashangaa kwa nini yuko chini.
Wewe unajua kwa nini nimepata shida kumwombea? Sikitaka kuongea. Kuna shida kwenye maisha yake. Maisha. Tazame. Come out, devil. Safari. Come out. Chumba kusema. Usimshikilie hivyo, ungemsaidia mzee. Ni mgeni kabisa, haelewi. Maana kunalisaidia pepo. Sogeza. Basi, wewe ushike maiki, msogeza. Sogeza. Unataka kumuua kijana. Come out! Chumba kusema. Piga moto. Kuanzia sasa hautaugua tena. Praise pepo mauti. Pepo anayechukua watu msukule. Pigwa vunjika. Pepo anayechukua vijana msukule. Pigwa vunjika. Sogeza. Pepo anayechukua vijana msukule. Kazai wa kwako. Pumbavu wewe. Piga moto. Mwache kijana. Piga vunjika. Piga vunjika. Awe huru. In Jesus nitazame. Naitwa nani?
Maira Manani.
Maira Manamba. Fanya hivi. Tembea kwenda hivi. Rudi Maira Manamba Joshua. Niambie ulikuwa huwezi kufanya nini? Kulima ulikuwa unaweza?
Nilikuwa naenda lakini nilikuwa sina nguvu ya kutosha. Nilikuwa naenda tu kwa vile nakula, natafuta namna ya kuishi, lakini sikuwa na nguvu ya kutosha.
Usilie taratibu. Sawa. Kazi ipi ambayo ulikuwa huwezi hata kuigusa?
Ni kazi ya ziwani, ndio kazi nilikuwa nafanya.
Ya ziwani.
Ndio nilikuwa natega nyavu, nilikuwa natega ndoano.
Mike iko wapi? Ah. Yaani nikimhoji nampa mic. Umeelewa? Maela linapotoka, hii ni Manila. Hii ni Manila, sio hivyo?
Ndio.
Inapotoka Manila rudi ziwani. Umeona?
Ndio, nimesikia.
Hakuna mchawi tena.
Nimesikia.
Na ile siku namalizia kuondoka, nikumbushe nikuwekee mkono wa neema.
Ndio.
Alafu chukua nyavu, nenda ziwani.
Ndio. Nimesikia.
Tazama viungo bado vinauma
Nasikia kidogo kidogo.
kidogo, sehemu gani?
Zinaachia.
Hebu kimbia kwanza kwenda hivi, alafu rudi.
Zinaachia.
Nenda mpaka kule. Nenda mpaka kwa waliokaa. Tembea kabisa tuone Yesu ameponya au bado. Kofi kwa Yesu. Na unajua Maela na yule binti
Ing'eni Maira kod nyako cha.
safi kabisa. Yaani huyu jamaa basi, huyu jamaa itabidi uje na nyumbani bwana.
Mungu akijali.
Safi kabisa. Kwa sababu ni Mkuria lakini anajitahidi kufafanua.
Amina, amina. Basi oja kinde tata malako.
Hebu jaribu kukimbia tena kwenda
Tamana ringo Maira.
kwenye mwembe.
We barkango kik goyi piny. We airi piny.
Amina, amina, amina.
Yes, basi.
Amina. Yeah.
Hebu sogeze mic. Niambie Mahira, viungo Inauma,
Nasikia zinaachia, zinaachia.
zinaachia. Kwa hiyo ile hali ya zamani
Iwinjo ni nade e hali ni mokwongo?
Ile hali ya zamani nasikia kama inatoka taratibu.
Owinjo ya.
inatoka.
Lakini kabla sijaenda mbali, kuna dawa ambazo nilikuwa natumia za hospitali.
Okay. Uko unatumia za hospitali.
Zile za kifua kikuu, maka ilikuwa inanibidi saa zingine niende ni
Sawa. Ulikuwa na kifua kikuu wewe?
hamna.
Sasa dawa za nini za kifua kikuu? Ulikuwa umechanganyikiwa.
Hamna, nilikuwa yani nikiwa natumia zile dawa napata nguvu kidogo, naweza nikaenda hata shambani.
Apenjo.
Hospitali hawagawi dawa za kifua kikuu kwa mtu ambaye hana kifua kikuu.
To tiende ni madaktari ok pog weche yien mag jok ma kifua kikuu ka ok in go.
Kwa hiyo ikabidi uwe unahonga.
Hapo
Chuno ni idhi ongo.
walikuwa hawakubali kugawa kwa mtu ambaye hana ugonjwa, lakini ilinibidi niende nitafute namna ya kupata zile dawa nitumie, maana nikiwa natumia zile dawa
Yeah.
Basi basi.
napata nguvu kidogo, naenda shambani. Maana nilishawahi kuzitumia mara ya kwanza nikapata nguvu, lakini nikatumia zile dawa miezi 6 walivyoandika, ugonjwa wa kuisha, tatizo halikuisha.
Kwa ukapata nguvu. Amen. Sawa. Nyosha mikono yako kwangu.
Hebu rie badi, rie bedeni ariyo te,
Miwili, miwili, miwili. Umebarikiwa.
kendo ogwedhi. Chak king'iyo te. Tug gi viungo magi.
Viungo vyako fanya hivi.
Chezea viungo.
Fanya hivi.
Zinaachia.
Zinaachia.
Maana kipindi cha nyuma nilikuwa nikifanya hivi,
Sogeze maiki, sogeze maiki bado.
kipindi cha nyuma nilikuwa nikifanya hivi, nasikia zinashtuka, zinafanya tu tu tu, sisikii yani kwenye huu mguu, ngoja niende wa huku naye,
Kwa hiyo hali usikie sasa hivi. Hebu nenda na ule mwingine kwanza.
Amina, amina.
sisikii ile hali.
Piga makofi kwa Yesu.
Hebu shangilia kwa Mungu. Shangwe na vigelegele.
Nenda kakae, ubarikiwe sana.
Saye mondo ogwedhi.
Tatizo langu niliwahi kuugua ugonjwa ya kisukari pamoja na TB.
Ndio.
Na TB mara ya kwanza nilimeza miezi 6.
Ulimeza dawa kila siku.
Dawa miezi 6 kila siku, lakini wakaniambia ukishamaliza miezi 6 pumzika kwanza.
Ndio. Ndio.
Nikakaa ndani ya miezi 6 hizo nikizani kwamba nimepona, lakini kwa baadaye tena ugonjwa ulirudi tena kasi sana.
Ndio. Ndio. Ile kifua kikuu.
TB
Ndio TB kifua kikuu wanaita.
wanadai kwamba ni ya mfupa.
Ni ya mfupa.
Nikameza tena mwaka mzima miezi 12, 12, wakasema mwisho ni mwaka mzima.
12. Maanake ukimeza mwaka mzima kama hamna basi
Wanasema kwamba ni labda tena niende nikachukue tena vipimo.
vipimo vingine.
Lakini sasa nikawa sasa hali yangu ikawa nzuri, siwezi hata nikabeba hata ndoo ya lita 10,
Kwa sasa huwezi kubeba ndoo ya lita 10.
siwezi kubeba. Magoti vile vile inakataa, hata siwezi hata kuchuchumaa hivi.
Una miaka mingapi bibi?
Nimezaliwa 61,
61, tupige hesabu. Mgongo na shida.
nina shida sana,
Kitu kingine kipi ambacho huwezi kukibeba?
kitu kizito siwezi nikabeba,
Kitu kizito. Kwa na dalili ya kwamba umepona ni kubeba ndoo ya maji.
si hata kazi nzito sifanyi,
Kwa mfano zitaje. Zitaje.
Kama kulima,
Kulima.
hata kuweza kufanya kazi ya ndani na zunguka zunguka,
Merwa wacho ni ok onyal timo pur kata tich ma ei ot matindo tindo,
hata kubeba, hata nichukue hata nguo nikafue,
kata mana kawo lewni odhi oluoki kanyo kanyo.
Hapa. Hapa nataka. Kwa hiyo kufua huwezi.
Kwa hiyo luoko ok inyal.
Huwa inauma sana maeneo haya kama haya na huku sehemu za mgongoni, kuteremka kuja huku kwenda kwenye magoti na makanyagio hayo.
Sehemu za mgongo. Huku kwenye unyayo. Sogea hivi.
Akwayi ni sudi merwa.
Unamwamini Yesu?
Ing'e yie gi Nyasaye.
Namwamini Yesu.
Amen.
Na mama wawili basi.
Chunya ne gombo mine moko ariyo kuom yore ariyo.
Naweza nikaomba
Anyalo lamo
usidondoke,
kik ilwar,
lakini ugonjwa umetoka.
to tuo to wuok.
Nikiomba unaweza ukaviringika.
Kalamo nyalo lorori.
Umeelewa mama?
Iwinjo merwa?
Ndio maana natafuta mtu usiumie.
Emomiyo amanyo ng'ato kik hiny toki.
Umeelewa mama?
Iwinjo merwa?
Yesu anakutua matatizo.
Nyasaye golo tuoche gi chandruok.
Ulikuwa unatumia dawa gani sasa hivi?
Nyocha itiyo kod yien mage?
Umekaa tu mama. Una miaka mingapi unapata shida?
In gi higni adi kiyudo chandruogni?
Kama miaka 10.
10.
10.
Ah! Pole, pole mama.
Mos, mos merwa.
Hebu jaribu kuwaza. Unajua
Par anena, ing'eyo,
utaliona jambo jepesi
ibiro neno wach mayot
linapokuwa kwa mwenzako,
ka timore kuom nyawadu.
lakini likiwa kwako,
To ka en kuomi,
miaka 10
higa 10,
unaumwa,
ituo
au kwa mfano kama yule Joshua, unatapika damu,
kaka kawuono Joshua, ing'oko remo,
alafu damu inaisha kwenye mwili.
kaeto remo rumo e dendi.
Hiyo sio shida ndogo,
Mano ok shida matin, mano duong'.
hiyo ni kubwa. Basi mama, tumuite Yesu.
Kawuono merwa oluong Nyasaye, nikech Nyasaye dwa changi sani.
Yesu anakuponya sasa hivi. Tazame,
Ng'iya
kiwe ni kifua kikuu, kiwe ni kisukari, hayo ni majina yote. TB hilo ni jina. Jina la Yesu liko juu. Juu ya nini? Juu ya nini?
juu ya majina.
Juu ya majina yote, juu ya mamlaka yote.
Yes.
Ndio nataka usikilize napofundisha. Msilale tu, mnawaza mandazi nyumbani na huku ni watumishi wa Mungu. Tazame mama. Samahani mzee, itabidi usubirie. Nasema na ule ugonjwa, sio wewe mama, sawa? Wewe nitazame. Nasema na roho inayokutesa itoke. Roho chafu mwachie mama. Pepo uliyejifanya TB. Pepo uliyempa TB. Pepo uliyempa mama magonjwa kwenye miguu. Acha miguu yake. Acha miguu. Ni amri, sio ombi. Rudi ulikotoka. Pepo mwachie mama, devil. I command you devil, come out. Acha miguu ya mama. Acha miguu ya mama. Kila roho wake moto, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Iwe ni roho ya kichawi inaungua moto, iwe ni roho ya kiganga inapigwa moto vile vile, awe ni jini mzimu, mapigo ni yale yale. Pepo inajifanya kifafa, toka. Mwachie mama, mwachie mzee. Kazi kuonea watu Mungu. Kaumbe wakao kama na wewe unaweza. Toka, mwachie mama. Mwachie mama. Nasema ndoka, ni amri. Achia miguu ya mama. Achia miguu ya mama. Nasema na roho chafu iondoke. Vunjika kwa jina lake Yesu Kristo. Kila midomo ya kichawi iliyotamka mabaya juu ya mama, hiyo roho paralyze ni moto. Mizimu vunjika kwa damu ya Yesu. Mizimu piga moto kwa chama cha mama. Mizimu yote piga moto kwa chama mama. Mizimu ya kiganga piga moto kwa chama mama. Mizimu ya kichawi paralyze kwenye moto. Fire everywhere. Popote nguvu zako zipo zinaungua moto. Wherever your power is located, catch fire. Piga moto wa Kristo. Mapigo ya moto. Fire everywhere. Popote ulipoficha nguvu zako zinaondoka.
Popote ulipoficha nguvu zako zinaondoka. Vunjika, vunjika mjumba giza. Vunjika, vunjika mjumba giza. Mwachie mama. Achia kifua chake. Achia mgongo. Achia kifua. Achia mgongo. Piga moto roho chafu. Fire everywhere. Mwachie bibi. Piga moto roho chafu. Piga moto mjumba giza. I speak deliverance. Natamka uponyaji kwa mama. Natamka uponyaji kwa bibi. Funguka mwanamke. Yesu anakufungua. Funguka. Maumivu kwenye kifua nyamaza, kimya mtoke. Maumivu kwenye mgongo nyamaza, kimya mtoke. Roho chafu, piga moto, mwachie mama. Paralyze kwenye moto. Vunjika vyumba giza. Paralyze kwenye moto. Achia miguu. Achia mikono. Na kwa damu ya Yesu nakufunika mwili mzima. Kwa damu ya Yesu nakufunika mwili mzima. Kwa damu ya Yesu nakufunika mama. Kwa damu ya Yesu nakufunika. Vunjika, vunjika roho chafu. Vunjika, vunjika roho chafu. Vunjika, vunjika mjumba giza. Vunjika, vunjika mlango kuzimu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kauka, mwachie mama. Pepo mizimu ondoka. Toka mizimu. Mizimu ondoka. Mizimu ondoka. Nasema na mizimu iondoke. Mizimu inamtesa mama. Paralyze kwenye moto. Piga moto wa Kristo. Piga moto wa Kristo. Piga vunjika mjumba kuzimu. Na kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Nyosha mguu. Vua hicho kiatu chako. Kanyaga huu mkono. Kanyaga, usiseme unauma kwenye, leta na ule. Fanya hivi goti lako nilione. Goti. Kule. Wapi? Tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Tamka mara pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ile mara ya saba sema damu ya Yesu Kristo
damu ya Yesu Kristo.
nifungue.
Nifungue.
Tazama miguu yako bado inauma. Nenda kaniletee jibu. Jichunguze urudi.
Tatizo na kutoka mgongo.
Mgongo unatoka, sogea. Umetumia dawa zipi?
Natumia dawa za kuwa na kalia zinalowekwa kwenye maji.
Umeongea vema kwa sababu nimekuuliza makusudi. Safi.
Natumia dawa ambazo zinalowekwa kwenye maji.
Anakaa.
Anakaa.
Usizitumie tena. Safi. Huo ni uchawi. Bora niache kumwombea kwa sababu nimeziona. Nimekuuliza kama ukutega tu, ungedanganya hata usingepona. Na yule mkalimani wangu yule.
Niko karibu.
Unajua Ibilisi alikuzuia usisome.
Yeah.
Huyu jamaa huyu yalikuwa ni ule uwezo wa kung'amua mambo. Tumeelewana? Nikisema kung'amua, waambie labda kwa kilugha. Yule rafiki yangu nani Peter anatafasiri vizuri kidogo.
Mchungaji, mchungaji.
Rafiki yangu njoo basi.
Njoo.
Njoo baba.
Mchungaji njoo.
Wewe mzee Lija unaenda wapi?
Njoo.
Ana akili nyingi. Ila Ibilisi kazuia asisome. Kwa sababu angesoma nimekosa mkalimani.
Angelisoma ukoo wake angeupeleka eneo lingine la mafanikio. Tutazungumza vizuri. Amina. Amina. Kwa kila akienda kujisaidia mgongo natoka. Kingine?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Kwa hata leo amejisaidia mgongo ukatoka.
Hapo sijajua kama
Labda tumuulize.
Eti
Leo mgongo wangu hujatoka.
leo hujatoka.
Ndio.
Jana ulitoka.
Hapana, leo sijaenda haja kubwa.
Ah, leo hujaenda haja kubwa.
Ndio.
Kwa kila ukienda haja kubwa mgongo unatoka.
Ndio.
Sawa. Yale madawa usiyatumie tena. Umeona? Watakuwa yalete. Mchungaji nani yuko wapi? Yule Bonu. Njoo baba. Utamletea mtumishi wa Mungu. Umeona? Sogea. Atakuletea huyu madawa. Choma moto. Hapana, mtu anakalia. Sasa asiyatumie tena. Mtumishi wa Mungu ila na kwa sababu uzuri mtoto hajajisaidia, na tukishamaliza kuomba, naamini kwa leo akishakuwa atajisaidia kwa hata hiyo anahitaji. Lakini baada hapo akienda nyumbani, nyumbani ni hapa, ni mbali kidogo. Mchungaji wake ni nani? Ni nani? Sawa. Sasa tutafanyaje sasa? Hata wewe naona unahitaji kusaidiwa pia, mtumishi wa Mungu. Haya, nenda. Roho chafu ondoka. Roho chafu mwachie kijana. Anaitwa nani mtoto? Jina la Yesu Kristo. Mjumbe wa kuzimu anayetoa mgongo wa kuro. Kauka kwenye moto. You devil. Pepo mwachie mtoto. Roho chafu mwachie mtoto. Piga moto mjumbe wa kuzimu. Mwachie mtoto mjumbe wa shetani. Kwa heri. Mwachie kijana. Mwachie kijana. Kwa roho chafu. Piga moto mwachie mtoto. Achia mgongo wake. Huo umekuja kichawi, huo umekuja kiganga. Kwa damu ya Yesu vunjika. Huo umekuja kichawi, huo umekuja kiganga. Kwa damu ya Yesu vunjika. Mwachie kijana. Paralyze kwenye moto. Kuanzia sasa mgongo hautatoka tena. Kamba za kuzimu kauka kwenye moto wa Kristo. Mapigo makali ya moto. Mtoto pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord. Amen. There.
Naona ninapita.
Jamani, Yesu ni mbaya. Yesu ni mbaya. Mama miguu alikuwa haikunji hivi. Hebu kunja tena mamangu mzazi.
Nilikuwa nafikia hivi.
Ilikuwa inakomea hapo. Na huko. Kwa sasa umeikunja ikapita pale. Kwa zamani hata kama ukishika hivi hamna. Ukikunja unasikia nini?
Inauma.
Panauma. Kwa sababu umekunja hakuna kuuma. Amina. Barikiwe Mungu. Mungu akubariki.